Sina mengi sana kuongea. Shida yangu mimi ni sapampa kwa ajili ya mwanangu.
Wewe. Wewe.
Siri za kitandani zinasema hazisemi.
Baby. Baby. Nataka unipe.
Nikupe nini?
Kwani hujui? Tufanye mapenzi.
Haya mambo umenishakwambiaje?
Mimi nishasahau.
Salma. Ah, mambo si nishakukataza.
Usitaki kunikera. Yaani leo hapa sitoki mpaka kifanyike.
Kwa unataka kuniforce. Sasa hakifanyiki kitu hapa ndani.
Sasa nini hata busu nsikupige?
Salma, niache basi.
Hivyo.
Niache.
Leo mimi ninautaka.
Hivi mbona mmeniletea balaa huku ndani? Salma, hebu sometimes mtu anapokuwa anaongea kitu mjaribu kuelewa basi. Sitaki mimi mambo. Hebu jaribu kunielewa basi. Mtu anapoongea kitu
Basi kidogo tu.
Mtu anapoongea kitu jaribu kumuelewa. Kwendo nini kama hivi kutoana majasho sasa?
Yaani nakuwa na mwanaume kama sio mwanaume au mpaka ubustiwe?
Nibustiwe? Mimi?
Hivi Mike, nikuulize kitu.
Uliza.
Hivi ni kitu gani ukimwekea mtu kwenye bangi analala? Basi sawa, nimekuelewa Mike. Asante sana.
We nini? Hii? Yaani unakuja kabisa unishika hivi kama mtoto wa kike mwanangu. Hebu jishikilie basi.
Sasa kuna ubaya mimi kukushika hivyo jamani?
Yaani sio kama kuna ubaya mwanangu, yaani umezingua, ni kiufupi umezingua. We kipwinto nini wewe? We kama unaleta michongo leta michongo, lakini sio masuala kama hayo. Feri.
Bobo bana.
Wewe kwani huwezi kuongea bila kunishika mwanangu? Mbona zesheni kibao? Huwezi kuongea bila kunishika?
Na kukushika bega kuna ubaya tena Bobo?
Oya sikiliza mwanangu, mimi sitaki dhambi, sawa? Usiniletee dhambi hapa sasa hivi.
Sasa sikia. Baadaye nitafute, kuna mchongo nataka nikupe. Sawa. Make sure unanitafuta. Sawa.
Hi. Ukibwindo nini? Oya sikiliza nikuelekeze mwanangu, maswala kushikana shikana videbo achana nayo.
Siri za kitandani.
Penda. Yaani nikilala naota kwa ajili yako. Yaani hata nikienda chooni nakuona. Siwezi kuishi bila wewe, nakuomba basi tu.
Mganga wako ndo kakwambia hivyo? Kama wakutuma hivyo kakudanganya, mimi silogeki. Kabisa.
Yaani yule mtoto yule lazima nimpate. Lazima ataingia tu kwenye line.
Salma. Jamani. Mbona hujaje kunitembelea mwanangu? Eh? Umeondoka kabisa hii hata kusema kama kuna mama.
Hamna. Tatizo mambo mengi.
Mwongo. Hata kunitembelea kote. Shoga yangu. Haya, mwenzako ajambo? Eh? We, subutu. We, mama mama mama. We, jamani jamani jamani. Jamani. Nami napata mjukuu. Jamani. Sijui baba, sijui mama mwenzenu jamani. Jamani jamani mwenzenu jamani. Jamani mwenzenu jamani. Jamani mwenzenu jamani. Mimi naitwa bibi jamani. Njoo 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 Salma, njoo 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 njoo. Usiniogope usiniogope. Jamani jamani jamani. Ui, ui. Mwanangu kaa chini. Kaa chini utaanguka, usisimame simame. Utaanguka. Jamani. Nashukuru mwanangu nimefurahi leo. Kama siku nilozaliwa leo. Eh? Jamani mwenzenu jamani Salma. Ah, we subutu. Ah.
Sasa Mike, unaweza ukanitengenezea kama kete kadhaa ili nimpelekee yule bwana?
Haina ugumu ila inawezekana, ila kikawaida waune au masela kama sisi ukituletea vitu ambavyo vimeshaandaliwa tayari huwaga ni ngumu sana kutumia. Ila kama unataka kufanya hivyo, labda wewe mwenyewe ungechukua zaga afu ungesikilizia mazingira akiandaa, unatia zaga lako pale na kwa uhakika.
Basi hamna hata shida. Wewe nipe kama tayari.
Lakini kwa heri.
Kwa heri.
Hichi hapo unaenda unatia tu kidogo afu kila kitu kinakuwa shebele.
Basi sawa. Mbona nikihifadhi hapa? Aya basi mimi naondoka zangu.
Haina noma, utawala.
Aya, asante.
Salima. Hey. Yaani iko kitu nilikuwa nakisubiri kwa muda mrefu. Yaani kimepatikana. Nafurahi kama nini. Najisikiaje kuitwa bibi? Furaha iliyoje ndugu yangu. Sijui huyo majina anakuja na sijui jina la baba yake mama. Yaani hapa nina furaha kama zote. Sasa basi nakwambia mwanangu, nitakupikia wewe, utakula, nitakufulia mama, nitakuchotea maji. Mama mpaka dakika ya mwisho. Natamani huyo nimuone. Nitatambaje siku ya mama hospitali? Ah! Mbona tika kwa wasiwasi, umenielewa?
Nimekuelewa.
Ah, sijui nitasema nini mie. Sasa mwanangu, leo nakaanga ufuta napika na chunga, utakula?
Nakulaga.
Mwanangu, usiwe na wasiwasi. Sema kama utakuwa unasema kwa wazazi nitakula, una nini wewe? Hapa tamba hapa, mimi nitambie mimi. Utaenda kumtambia nani bila mimi? Eh? Unasema kwa wasiwasi kwa nini? Utakula?
Eh, nakulaga.
Basi safi mwanangu, ngoja nikange kange hapa. Nikachukua chunga nifanye fanye nitange tange, nakumbuka nyumbani mwanangu. Upo? Mungu nijalie mimi naitwa bibi we. Tatambaje mie? Haya.
Karibu, naona siku ndo siku sasa ushafika hapa. Game leo utaifurahia mwenyewe.
Kweli kipenzi.
Mimi si nikuahidi ila sasa ulikoondoka umeacha salama kweli au ndo miosho yako ya kunicholesha kwamba wanajua madogo kabisa kwamba upo huko? Noma hiyo kama utakuwa umeacha mazingira sio.
Wala usijali kipenzi. Huko ni mambo yako sawa kabisa, hakuna tatizo lolote.
Au vipi? Unajua nakwambia vile kwa sababu gani? Mimi wale pale wanangu. Tumegombana kwenye moja na mbili lakini hatuwezi kugombana milele, si lazima tupatane, si masela. Ila kama itakuja tikeli ya kuja kukosana na wao kisa demu inakuwa uongo, mimi mwenyewe nakuwa sina nguvu hata moja hivi.
Kabisa. Hamna bwana, mambo yako poa tu. Hamna tatizo lolote.
Hamna noma, mimi nakuelekeza, si unajua sisi people.
Na unapenda hivyo vitu?
Hamna, si unajua tena Patrick Steam, kila mtu ana ulevi wake.
Sijui. Asa mbona umeimwaga?
Naomba nijue kama uko tayari kuishi na mimi ama uko tayari.
Kivipi?
Kwa sababu nashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka ukamfuata Stavina na ukaenda kumwambia kuwa unaishi na mimi na una ujauzito wangu.
Sasa hapo nilichoongopa ni kipi?
Mpumbavu mmoja. Yaani nakwambia vitu vya msingi na unajua kabisa mimi Stavina namtegemea, unalopoka lopoka tu pumbavu. Hivi unadhani Stavina akiniacha mimi au akiamua nipokonye kila kitu, mimi nitaishi vipi? Au hiyo mimba yako nitailea vipi? Yaani unaongea tu haujali chochote.
Kwa hiyo unataka kumaanisha Stavina ni wa thamani sana kuliko mimi?
Hapana, simaanishi hivyo, lakini nadhani unajua kila kitu na narudia kila siku kuongea haya maneno ya kwamba Stavina ndo namtegemea, Stavina ndo ananilisha, Stavina ndo kila kitu kwangu kwa sasa. Alafu haujui, unajifanya unauliza uliza tu, yani freshi.
Lakini Max, mimi nimesema tu ule ukweli. Okay. Basi naomba unisamehe.
Yani eti samani ya kijinga tu, unaomba samani kipuuzi tu.
Yeah. We mbona uko mbali na mwenzio? Eh? Unamwogopa na moto huyu? Hebu msogelee mwenzio bwana wewe.
Hizi habari mimi ndo sizitaki hizi.
Huyu mtoto vipi? Jamani. Haujamwambia mwenzio kama una mimba wewe? Eh? Yaani hii ni yangu, tukae tuongee tujue tunafanyaje. Yeye kakurupuka kaondoka. Eh? Hivi nyie mnaishije kweli? Ndio hivi hivi mpaka nyumbani au hapa tu?
Umejichanganya au sio?
Leo tena ongo.
Baridi tu.
Subiri bonge ba. Mwanangu bonge balance ujue. Bonge
Tulia. Sema tembeaje una taki.
Msilete uyaunda mwanangu ujue umenika.
Wewe
Oa baba mwanangu ujue. Wasea. Watu wanaendeza kiaunda au vipi?
Hapa Uyahudi. Hapa Uyahudi. Hapa tulia.
Oa mtani kwangu ujue, oa mtani kwangu ujue mwanangu nikaisha mtani kwangu ujue sela.
Eh? Oa, so mtani kwako nakubalisha hata kuchumu mwana. Kuchumu vile vile wewe.
Ukindo. Nilikuwa naomba unipeleke kwa Mariamu.
Wewe kwa Mariamu kafuata nini? Swala ni kwamba mazoea wewe na Mariamu yameanza lini? Alafu unategemea Mariamu atakupokea tu kirahisi kwa jinsi alivyokuwa na uhasama na wewe? Hebu acha upumbavu.
Hata kama usiponipeleka wewe nielekeze tu, nitapajua.
Naomba unisikilize kwa makini, sawa? Cha kwanza, sihitaji uwe na mazoea na Mariamu. Cha pili, upumbavu wako unaowaza mwisho leo. Usinichanganye, unanielewa? Haya, tuondoke.
Subiri, subiri.
Twende.
Haya, jioni sisi tunakula nini mwanangu?
Sijui.
Uwe nawe. Uwe mwanamke hujui chakula cha jioni ndugu yangu. Kweli?
Au tupike wali.
Na maharage. Na nazi kubwa.
Sawa.
Haya, sawa. Vipi mwenzako lakini kabadilika ile tabia yake?
Hajabadilika, ndio ipo vile vile.
Kwa staili hiyo mnakutana kweli kimwili jamani? Eh? Salma, mbona uongee mwanangu? Je, mnanitisha? Eh? Yaani watu ndani ya muongei kama kawaida mnanuniana. Sasa inakuwaje jamani? Mtaishije kweli jamani? Kweli?
Hamna.
Nasikitika kweli kwa kweli.
Sijui mtabadilika lini nyinyi watoto. Au mtaishi hivyo mpaka lini? Eh?
Ukindo mwenzio mimi nakupenda. Yaani siwezi kupata mtu mwingine zaidi yako. Yaani naumia sana nikiona yule mwanamke pale nyumbani. Natamani umtoe niende mimi.
Ngoja. Hicho ndio ulichonitia hapa.
Ngine mbona anakuwa hivyo? Mimi nakupenda.
Nilishakwambia kwamba sasa hivi na mwanamke wangu. Na isitoshe mimi siwezi kuwa na wewe Mariam kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye umeshajiweka katika wingu la kuwa na mapenzi na muuni.
Hapo sishai kukwambia mimi baba sinaga mahusiano naye. Mimi nakupenda wewe.
Niache.
Ungine basi nielewe.
Hebu naomba leo ndio hiyo mara ya mwisho. Kwa sababu mimi sasa hivi naishi na mwanamke pale ndani. Sihitaji msongamano wa wanawake. Nimeamua kumchukua mtoto wa watu, nimekaa naye. Iwe hivyo Mariam, nakuomba mama. Sitaki kuwa na wewe. Kama tulifanya show time, tulifanya for show, tulifanya kufurahishana, ile imepita.
Bali niambia unanipenda.
Hebu niache, nakupenda tangu lini?
Aida ya mganga hajafanya kazi. Lakini si aliniambia tu ukiweka mlangoni, ukiweka kwenye chakula inafanya kazi. Au kanidanganya? Yaani langu imeenda bure kabisa. Ngoja nitampigia simu.
Kuanzia leo sitaki nisikie unampiga Salma. Unampiga ama unamsukuma ama hata kukaa naye hivi kidogo mliwaze utaki. Yaani unamkwepa mtu kama ana ukoma. Wakati huyu mke wako kwa nini unamfanyia hivyo? Sasa kuanzia leo nikusikia tabia hiyo. Halafu huyu Salma ni mjamzito.